Ni kwa wote ukiwa na kisimbuzi cha Azam TV. Pongezi nyingi sana kwa watiania wote ambao walikuwa wanawakilisha upande wa sanaa, kwa maana kwamba wale wote wanaojihusisha na shughuli za kisanaa lakini walikuwa wametia nia. Nimeona Dogo Janja amepita kwenye kwenda kugombea udiwani, Semto mkubwa wa kazi Sheta Shetani Shede de Shede de Shede Baba Kaila naye pia hongera nyingi sana kwake, na wengine wote pia ambao walikuwa wametia nia kwenye pande mbalimbali, na hongera pia kwa Mwana FA kwa sababu naye pia alitia nia upande wa ubunge kule ambao sasa hivi yalipitishwa majina 6.
Udiwani Ngarenaro pale. Baba Levo.
Kwenye majina ambayo yalipitishwa jina la Mwana FA pia liko pale akiwa anatetea pia kiti chake kule.
Yes.
Same pia kwa Baba Levo ambaye kwa upande wa Kigoma pia naye tuseme ni ule ni moshi wa kijani
Ule wa kijani.
umewaka pande zile.
Umewaka pande zile.
So hongera pia kwa Baba Levo na pole nyingi pia ziende kwa Shilole.
Shilole bwana hajaendelea.
Shilole nimeona bwana Tabora 90.5 pale wamemkataa, wajumbe wamempunguza, na maana amepata kula 103.
Kata.
Yani wajumbe zaidi ya 1000 na asema, ila wajumbe wana roho mbaya.
Ana watu still. Bado ana watu.
Hapana.
Watu 103 si haba.
Hapana. Kawa utatu sijui kwa rafiki yangu Shilole jina kubwa, lakini wajumbe wamemtenda hivyo.
Si haba. Kwani wajumbe bana kuna vitu vyao huwa wanaviangalia.
Kula 103 ila wajumbe. Kwa sababu wa kwanza at least Shilole basi hata wangemfavor basi hata angekuwa upili pale, kwamba wa kwanza kidogo hata na buku afu wa chini yake kidogo hata na 900 hivi, tuone kweli ushindani ulikuwa mzito. Kutoka buku hadi 103. Wamemuonea sana dadangu. Sema sio kesi kwa sababu ni mambo ya wajumbe hayo.
Mambo ya wajumbe.
Na ikanibidi nianze kufuatilia, alikuwa anagombea ubunge viti maalum. Nikafuatilia ubunge viti maalum, ukishapitishwa jina lako manake unakuwa umeshapita moja kwa moja. Wajumbe wakishakupitisha wanapitisha jina moja. Alafu nikaja nikafuatilia. Ila nyinyi wanawake jamani, na nyinyi bwana, nyinyi bwana.
Siasa. Nini?
Si nimesemaga haki sawa kwa kila Mtanzania, kwa kila mtu ambaye yuko duniani. Yeye asilimia sawa 50 kwa 50, wanawake 50, wanaume 50.
Wewe umeipitisha hiyo?
Sasa ujumbe mbona mambo ya ubunge viti maalumu kumbe ile nimefuatilia na kuja kugundua kumbe ile ni kwa ajili ya wanawake tu.
Si ndio bwana viti maalum.
Kwa masela hawezi kuwa viti maalum, yani wanaume hawezi kuwa viti maalum.
Sijajua mpango wao ukoje, lakini mimi ninachojuaga viti maalum, umaalum upogo kwa wanawake, watoto, wazee.
Kwa nini mjipe umaalumu? Sasa wazee kani wazee wote wanakuwa wa kike tu.
Wazee ni wote. Ndio nakwambia nazungumza umaalumu ambao ukogo kwetu, watoto, wanawake, wazee, watu wenye ulemavu.
Sasa mbona hamna? Kwa nini muwe maalum? Yani kwamba huo ubunge wa wanawake tu yani?
Awaga tunakaa nyuma nyuma sana sisi kusema kweli, ndio sababu maana tulazimishi kupitia vitu kama hivyo. Wewe uonage vitu vingi vipaumbele mnakuwaga nyinyi ndio mko mbele kwenda kuvingangania. Sisi tunajiwekaga nyuma. Sasa serikali ikaangalia ikasema sasa tunawatafutia nafasi.
Mbona sasa hivi wabunge, mbona wabunge wengi sasa hivi naona pia wabunge wengi pale ni upande wa basi viti maalum upande wa kiume vije.
Tunaamka, tumeamka, tumeamka. Wanawake tumeamka. Basi toa maoni, sema tu na maoni hayo.
Sio maoni.
Weka yaite maoni kaka. Wewe yaite maoni, natoa maoni.
Viti maalum pia na sisi wanaume kwa kuna ubunge viti maalum.
Toa rai. Ombi, ita ombi maoni.
Mimi siiti chochote. Nishasema.
Kwa nataka na wewe uwe maalum. Nini?
Si kuna wanangu wanapenda siasa huko wanataka ubunge viti maalum.
Wawe kutuma.
Au nimpigie comrade kawaida hapa.
Ofea leo ya moto. Kwa hiyo nataka viti maalum na wanaume pia wawepo, si ndio?
Kwa nini ubunge viti maalum wanakuwa wanawake tu?
Tumpigie kisa. Kisa Daniel atakuwa anajua.
Labda kama mimi sijui kama kuna ubunge wa viti, ubunge wa kuteuliwa wa viti maalum.
Viti maalum wapo bana. Mbona kuna watu wenye ulemavu pale wa kiume? Au hatujui sana vitu tusivyojua tuviache, tuachane navyo.
Kwenye ule. Kwa ni hadi uwe na ulemavu.
Nimekwambia hivi umaalumu wa huku kwetu wanawake, watu wenye ulemavu, wazee na watoto mara nyingi ndio huwa wanaangaliwa sana.
Kuwapigia watu wa serikali nao hivi hivi ghafla ghafla, nao sio nzuri. Hii tufanye kwa wasanii tu. Pali Master.
Wewe vitu unavichimba.
Asema mimi nataka mimi ngoja kwa sababu natafuta jibu.
Unatafuta uelewa, si ndio?
Ngoja nivute simu moja hapa. Uzuri najua watu wa serikali pia ni watu ambao wana mlengo thabiti kabisa wa kusaidia kujifunza mambo kadhaa.
Na unatoa kwa wengi kusema kwamba ambao tulikuwa tuko gizani unatuweta barabarani tuelewe.
Si ndio?
Which is good for the game kusema ukweli.
Of course. Time ya off air pia ndo hii hapa washikaji zangu live kutoka Mikocheni Dar es Salaam, Planet Bongo ndo hii hapa. Sijui washikaji zangu nyinyi mnasikiza mkiwa wapi saa hii au vipi? Kwenye off air pia tuna vitu vingi pia vya kujadili sasa hivi kuzungumza.
Shaz, vitu shaz, vitu shaz, vitu. Unakumbuka Nikki Mbishi alitoa maua ya wasanii wa Singeli hapa.
Maushauri kibao pia akawapa na vitu kama vile pale. Moja kati ya msanii ambaye Nikki Mbishi anamuelewa harakati zake, msanii wa Singeli ni Dulla Makabila.
Makabila.
Akasema natamani mpaka hata wengine wa copy that style ambayo wanafanya mchizi ubaharia baharia fulani hivyo vibana.
Si ndio?
Tulikuja pata maoni ya Dulla Makabila mara baada ya kusikia taarifa, kwa sababu link wamemtumia sana like oya mkubwa akakusifia huku na vitu, unajua watu wa hip hop akitoa mambo yao ya moyoni, si ndivyo eh?
Si ndio?
Sasa sisi leo tumeona tumcheki Dulla Makabila hapa atuambie maoni kama yale ya watu kama wale watu ambao wana upeo fulani mpana sana wa kufikiria kina Nikki Mbishi, anayaonaje na anamzungumziaje Nikki Mbishi? Huyu hapa Dulla Makabila.
Katika wasanii ambao nawaheshimu sana, sipatagi nafasi ya kuzungumza nao mara kwa mara wala kuonana nao mara kwa mara kusema labda amenizungumzia kwa sababu mshikaji wake ni Brother Nikki. Brother Nikki namheshimu na anajua hilo, lakini sio mtu ambaye tunaonanaga sana au tunaongea sana. Na la kwanza namheshimu, la pili ni miongoni mwa wasanii ambao wana akili kubwa sana, sababu kitu ambacho research nilifanya mimi, wasanii wa hip hop na Bongo Flava, wasanii wa hip hop wana akili kubwa sana. Ndio maana hata nikionaga serikalini huwa sinaga mashaka. Haimaanishi kwamba wa Bongo Flava au Wasingeli hawana akili, hapana, ila wasanii wa hip hop wana akili kubwa na uwezo mkubwa sana kufikiria. Kwa hiyo kwa brother kama Nikki, kama ameona hicho kitu kwangu, ina maana mimi ni maana yake ni kwamba natakiwa kwanza nifurahi, pia inatakiwa pia nimshukuru, pia ku appreciate bila kujali kwamba namsifia Dulla, msanii mwingine atajisikiaje au vipi. Mimi kwangu hicho ni kitu kikubwa, sikuwahi kujua. Yaani wewe ulivyoniambia hapa nimelipokea kwa furaha sana, yaani nimefurahi sana sana. Anachokisema brother yuko sahihi, lakini kwa sababu kaongea yeye, nafikiri wasanii wataelewa zaidi. Sio, unaelewa? Mimi mpaka leo nina miezi zaidi ya 5 au 6 sijatoa kazi yoyote, ila nakuahidi nyimbo unakuja kutoa, mimi natoa nyimbo kubwa. Mimi sitoage nyimbo mpya wala nyimbo kali, mimi natoa nyimbo kubwa ambayo inaenda kuacha legacy kwenye muziki wa Singeli. Kwa hiyo bro, kama amenizungumzia kwa namna hiyo, mimi nafurahi, nashukuru. Hata mimi pia ni shabiki yake, ni mtu ambaye namsikilizaga sana, kwa sababu leo hiyo anashangaa mbona Dulla anaandika vitu nje ya boksi. Mimi nasikilizaga hip hop, hip hop nanifanyaga namsikilizaga Brother Nikki, sawa, namsikilizaga One Credible, sawa, namsikilizaga nani Disaster Vina, yani ndio watu mimi nawasikilizaga, tunaelewa. Unaweza nikawawekea hivi kwenye gari nikawaplaya wanangu baadhi ya magoma, wanangu ikawachukua muda sana kuelewa, lakini mimi kutokana na uwezo wangu mkubwa wa kufikiria na kuwa najua kabisa bwana, huyu bwana hapa kamaanisha hiki, si umeelewa, huyu kamaanisha hiki.
Kumbe ndo watu wanawasikiliza Dulla, Bwana Makabila, watu wake ndo kina One The Incredible, kina Disaster Vina.
Ya Nikki Mbishi.
And that's why pia anakuwa na madini mengi sana kwa mujibu wake, lakini au vipi eh?
Na miezi yake 6 hajaachia kazi, still tunamzungumzia ni creativity. Sasa kazi si hajaachia miezi 6 na anatarajia kuachia kazi kubwa, sio hit song, ila anataka huwa anafanyaga kazi kubwa kutokana na uandishi ambao anaweka pale, ambao anaupata kutokana na watu ambao wanawasikiliza. Sasa Dulla, vipi kitokea dundo moja kali sana kubwa wewe na Nikki Mbishi, yani kwenye singeli? Huyu hapa Dulla anatuambia.
Itakuwa noma sana kwa sababu ni vitu viwili tofauti, umeelewa? Ila nitakachokifanya mimi sitofanya kwa ajili ya miemko, nitatengeneza idea ya wimbo ambayo yeye mwenyewe hata akiona atasema hiyo kweli, hapa nilikuwa na deserve kufanya. Hamna kitu kibaya kama kufanya na mtu wimbo kwa sababu tu mshikaji wako au sababu tu una namba yake ya simu, huo ni utoto. Lakini kuna idea mimi nitaiandaa kwamba Brother Nikki, hebu pita hapa ndugu yangu, na ukipita kaka yangu zungumzia 1 2 3, kaka ukapita hapa mpaka hapa hapa usifiki, afu hamtaamini wenyewe kinachokuja kutokea. Sababu mimi idea zangu kaka, mimi sina msimu Juma nakupenda Aisha usiniache, hiyo utaratibu wangu wakati mimi madada yangu kama unavyojua, mimi nilikufa sijui mara sijui moyo tumefanya nini, yani mimi ndo nilivyo, yani mimi ndo maana nikitoa nyimbo yangu Tanzania nzima habari inakuwa ni hiyo. Mimi sina habari tumtoe nyimbo afu watu wanauliza Dulla akatoa nyimbo, nyimbo gani? Hebu nikaangalia. Mimi nyimbo yangu hamuulizani, yani mkiniona Dulla akatoa kigongo, ndio ndivyo nilivyo. Na katika kitu Mungu amenijalia ni mapokezi makubwa ya nyimbo zangu, na mapokezi yanakuwa makubwa sio kwa sababu ya makabila, naimba kitu ambacho hakisikiliki kabisa katika hali ya kawaida. Brother wangu Nikki kama anasikiliza, yani brother wangu Nikki kama anasikiliza hii interview, tutafutane, tutafutane tuue, yani tutafutane tuue. Idea mimi ninazo kibao, yani idea ni kibao, yani yeye tu aje achague, bwana mdogo wangu wewe, mimi napita humu.
Huyo hapa Makabila anasema muda wote ule bwana Mbishi akitaka wawe singeli itakuwa hatari.
Anaua
Anasema hiyo singeli haiwezi kuwa kali hiyo.
Na mwanza Nikki. Weka weka baria Nikki sasa kwenye singeli.
Hiyo baria sasa alisema haitakiwi.
Alisema itaki.
Mabaharia hawataki mabaharia.
Na nani huwa afanye hivyo Dulla.
Sema fresh washikaji zangu, leo tuko na wasanii wa Singeli.
Si ndio? By the way, nimefuatilia hapa, nimeona viti maalum vya wanawake ni nafasi bungeni zinazotolewa kwa utaratibu unaopatikana katika nchi mbalimbali unaolenga kuongeza idadi ya wanawake na athira yao katika bunge na mabaraza, na kwa njia hiyo katika siasa ya nchi hizo kwa ujumla. Kuna nchi nyingi za duniani zilizochukua hatua za kuongeza nafasi za wanawake serikalini kulingana na mkataba kuhusu ufutaji wa ubaguzi wote wa wanawake, inaitwa Convention of the Elimination of All Forms of Discrimination Against Women, uliosainiwa na mataifa 189 tangu kuanzishwa mwaka 1981 na kuimarishwa na azimio la mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa mwaka 2011.
Sikuwa mbali sana.
Kwa kumbe ili azimio inabidi likae tena lipitishe kwamba sasa hivi kwa sababu mambo yamekuwa sawa, na kuwe pia kuna viti maalum upande wa wanaume.
Sikuwa mbali. I told you, nilikwambia kwamba nyinyi zikitokea fursa mbalimbali waga mko mbele sana, sisi tuko nyuma. That's why wakatuwazia like sasa sikilizeni, tunataka na nyinyi muwe mna attend kwenye vitu kama hizi, tunawekea viti maalum mkatae na hapa, which is good for the game.
Si ndio? On to the next one.
Sasa uliona that video ilikuwa inatembea ikimuonyesha Dogo Sajent na kwamba kapata ajali, eh?
Dogo Sajent hapa.
Ehe, ile video ilitembea sana, watu wakahusisha mambo ya miti shamba na nini na jamani wa bongo.
Mitishamba, ukisema mitishamba wanahusishaje hapo?
Sema swala la ushirikina.
Kwamba bwana mdogo ameweza kupigwa ndele.
Sasa sisi tumeona tumcheki Dogo Sajent atuambie kwanza ile ajali ilitokea vipi na sasa hivi anaendeleaje na walikuwa nani na nani kwenye ajali ile. Huyu hapa Dogo Sajent.
Si ndio? Baadaye tukimsikia Sajent washika zangu tunapitiliza moja kwa moja kuanza sala pili la Planet Bongo Live kutoka Mikocheni Dar es Salaam. Endelea kuisikiza Planet Bongo, endelea kuenjoy. By the way, YouTube pale comment za watu leo inabidi tuzipitie.
Tutapitie
Leo inabidi tusome comment za washika zetu wa YouTube pale.
zote.
Dogo Sajent huyu hapa washikaji zangu.
Morogoro ni Morogoro, ilitokea tuligongwa na lori ya mimi sikudhurika kwa sababu nilikaa nyuma, wenzangu waliokaa kati pale, na mimi nilivaa sweta, wenzangu hawakuvaa masweta, kwa waliovaa masweta wakaumia na vichupa, ila mimi sikudhurika kwa sababu nilivaa sweta, na Mungu mkubwa kabisa, nimetoka salama. Ya sijaumia kokote. Siku kama nne hivi nyuma mimi ni namwamini sana Mungu na naimani sana na Mungu, ndio maana siamini sana vitu vibaya vinavyonitokea. Yeah, nampinga sana shetani, ndio maana nikaamini hata kuja kwenye show tena, najua Mungu atanilinda. Hapana, mimi siamini imani za kishirikina.